Form 4 nikapatana na msee, mtoto wa mdosi, amesave pesa zake, pocket money. Bro, nikapatana na msee amesave pocket money akanilipia KCSE. Nikasema wa
Student kama wewe.
Student kama
yule.
Diana, just one question. How did you know he's the one?
Who?
He,
Who is he?
Jasper.
Niliangalia bank account, nikaona mashida ilikuwa imenisukuma, nikaona akaona Mercedes, nikaona kana kaduet, nikaona akona title deeds, and then nikajua definitely it's a prayer answered.
Oh, and Murume, how did you know she's the one?
Niliona kasichana nikaona haka kako sawa kwa umbali. Unaona?
Mm.
Unajua ukiona mtu usichukue ule mwenye ni mrembo sana.
What do you mean exactly?
Hiyo ni kama kupanda miwa kando ya shule. Unajua lazima wanafunzi watakula.
Well, welcome to the Goldmine Show.
Yeah.
Absolutely, absolutely excited just to bring this show to you. And as always, man, we've got to keep reminding you that you are greatness, man. Today we have an amazing, amazing cast. You've already had them. You have met them, my friend. And I know you love them. You've enjoyed their comedy and you've enjoyed everything that they brought to you. But the question is, do you know the story behind the story? And today we bring you the story behind the story of an amazing, amazing duo. But we want to remind you to follow us on the Goldmine Show on Facebook, on Instagram, on Twitter. And also don't forget to subscribe right here on the Goldmine Show, my friend, man. It's about time, man. It's about time. It's about time. It is about time.
What?
It's about time.
It's a bar.
Goodness!
It's a go.
Deno!
Hey,
Uko salama? Ndio hiyo sasa.
Morosh.
Ndio hiyo.
Hai.
Nice to meet you, man.
Umesema it's a bar, it's a bar time.
It's about time, man.
Kenya bar imeenda.
It's about time. Ah, my friend, I say, ndo hii.
I need your energy. I need that energy.
Ndo hiyo. My friend, unajua sasa hii ikienda hivi jo, hizo itawaka.
My goodness, it's about time, tell you.
Itawaka. It's about time.
Hivyo hivyo ndivyo una introduce wife yako.
No, it's not about.
Ladies and gentlemen, I want to introduce you to the love of my
She's a
You know, ndo hivyo jo.
life. It's been 15 years together, ladies and gentlemen.
bar.
Doing life with her has been amazing, amazing, absolutely amazing, man.
Oh. It's a bar.
It's about time.
We are happy to be here.
Dad, so good to see you, man.
Oh, the pleasure you thank you.
Welcome to the Goldmine Show.
You look good.
Thank you very much, man.
Wow.
I had to look good, man. I had to look good. Nilijua uko set, bana.
Ukajua?
Uko set, jo.
Uh-huh.
Uko set, jo.
Very good.
Kabisa, man.
Uh-huh.
Murume mani.
We are here.
Natokuka bwana.
Utema tukuche.
Uko sawa?
Yes, kabisa.
Kabisa.
Hapo kwa maoni tumwachie hapo.
Tuachie hiyo story hapa bana. Yeah, juu sasa tukipitisha hapo inaweza leta story jo.
Inaweza story zingine.
Yeah, inaweza leta story zingine
Ni
Yaanza kuwa
jo.
ukweli.
violence.
Ni ukweli by the way.
So good to have you guys on the
Yeah.
Thank you.
show, man.
We are happy.
It's our pleasure.
And let me just say, I'm a big fan of what you guys do.
We are honored.
Thank you so much.
Thank you. We are honored.
I actually wonder, what would Kenya be minus humor?
Oh, usitake jua. Saa zingine hiyo ndio kitu imetushikilia.
Hiyo ndio kitu tumetushikilia, bana.
Imemaliza depression.
Hiyo ndio kitu. Unajua ile tension, ile comedy and music.
Yeah.
Sio kama unakumbuka Bomas.
Yes. Kabisa.
Wakati tumeanza kukasirika, hii nini inaendelea hapa?
Alafu tunaanda kakwaya jo.
Unasikia
Kakwaya. Uninyunyuzie.
hiyo the tension.
Inaleta tension down bana. And you know, stress is real.
Hiyo tension.
Stress is real.
True. True.
Hata mental illness zimekuwa serious.
Yeah, it's true.
They are serious. Ziko serious kabisa jo.
Sio kila mahali.
And it's good to have you guys, man.
Ni kweli. Yeah, thank you.
I know you guys know them from Churchill Show. And you know Diana. But man, today, man, buckle up. There's an amazing conversation about to go down, and I'm so happy to have you. Bwana Murume, man. Yani, nakuona ngoma zile madigaga pale hivyo jo. Alafu nakuja na ile rap yako jo. Unakuja na ile rap yako.
Ah, man.
Unaziana tu, unaziana.
That is the old me.
Yeah.
Sasa sasa you're talking to gangster ya Yesu.
Yes, you have the
Unaanza, yeah.
kijana aliokoka.
Na unajua sasa hata tunaenda before hiyo old me, alafu tu gangster, alafu hata kabla tufike story ya gangster Yesu man.
Yes, yes.
Hapo ndio tuko. Kitambo tulikuwa pale. But I want us to introduce Jasper. Right from pale mwanzo jo. Ndio tumechapa hii safari jo.
Mwanzo.
Introduce yourself, baba.
Oh, how do I introduce myself?
I am a man. Niliacha kujiita, niliacha kusema it's your boy. I'm no longer.
It's your, hiyo story uliacha.
Niliacha
He's a man.
Hey, my friend, you're metamorphosizing too quickly, bana.
mambo it's your boy. Now it's your man.
It's your man, man. You're metamorphosizing too quickly.
Sasa yeah. I'm a man from Meru, a small village inaitwa Biankure ama Njothine.
Njothine.
So yeah, it's in Meru.
Ai.
Yes.
Ni nini sasa? Ni nini?
Jothi ni kitu ingine na kwetu. Unajua lugha zinakuwa different. Jothi na Kirinyaga ni kitu ya kwetu nayo Njuthi ni kitu, Jothi ni kitu ingine different sana.
Njothi ni zile vitu za kucheza. So that's where I come from.
Kwenye inamaanisha nini?
Kitu ingine hata siwezi taja.
Umesema sio mzuri.
Tuachana na.
Nikisema hivyo wazee watanilaani.
I come from a place where there is plenty of that.
Tuachana nayo.
Njothine.
Lakini iko kwa Google Maps. Safi.
Iko somewhere.
Safi.
Iko kwa Google Maps. Hiyo kwenu kuko kwa Google Maps. So I come from a small village inaitwa Njothine.
Yes. Right.
That's where I went to my first primary school.
Right.
Lower primary, nikatoka class 3 nikaenda ingine, nikatoka ingine, nikatoka hiyo nikiwa class 6, nikatoka hiyo nikaenda ingine, huko ndio nilimalizia.
Right. Right. Kabisa.
Imenti Boarding Primary School.
Right. Right.
Place inaitwa Nkubu.
Right. Ngobo naijua vizuri sana.
Bas, hapo.
Right. Ni famous.
Hiyo spot wako stop poa poa sana ya nyama especially. Chacha pa hiyo safari unaitandika hapo jo.
Exactly.
Kabisa jo.
Hapo.
Wow.
Right.
So from there I went to Meru North.
Right.
It's a whole different place.
Right.
Because people from outside Meru, they don't know that we have different Merus.
Right.
Nyinyi mnasemanga ni Meru. Meru ni Meru.
Unajua Meru ni Meru. In fact unajua Meru atakukata.
Ah, zi. Sasa kuna Imenti na kuna Igembe na kuna Tigania na kuna Tharaka Nithi and there's two more, Mwembe or something.
Right. Right. Nithi ni kule kwa kura kule. Zile mavotes.
Wale wana supporting.
But now Meru North is different from Meru Central.
Right.
Meru North is where you find Igembe and Maua.
Okay.
That's where Miraa comes from.
Right. Meru North.
Unaget?
Pande ya Maua.
Huko ndio sasa ukicheza unafanya ile kitu.
Atapita na yeye. Yeah, anafanya ile kitu.
Well, pia kwetu pia, but lakini huko sasa kwetu sio sana kwetu.
Si sana.
But hiyo story wanga ni true.
Ai, huko Maua ukitembea hivi unakutana na mtu hana mkono.
Anakulima panga tu like that.
Wanamuita ka sleeveless. Mniongea mrevi?
Ashalipwa yake.
Mrevi ka sleeveless.
Moja safi.
So huko hivyo, so basically you never trespass in anyone's farm huko because
Right. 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 Right.
Utakatwa.
unafanya nini huko?
Kitaumana jo.
Yeah. So huko ndio nilienda high school.
Right.
Nikaenda nikapata huko miraa ni normal, inatolewa kwa offering. Pastor akona yake. Pastor akiingia anatema, anaingia na preach, anatoka, anaendelea. It's very normal.
Umesema huko watu
Inaletwa church.
Inaletwa kwa church
wanapelekaga tithe.
As in true story.
kama tithe. Hai, true story.
Like true story.
It's very normal in Meru North.
Tumekam church, miraa ndio hii.
It's normal. Na
Tithe, nasikia mera
Tithe.
unajua sasa when you come from Meru Central
tithe.
Right.
inakupata, unapata na culture shock.
Right.
So huko hivyo iko hivyo. Things are like that.
Wow.
So pastor atachana ama itakuwaje?
Atachana akimaliza na wazee wengine. Na deacons.
Deacons.
Iki ni kia deacons.
Kubwa kubwa.
Yeah.
Right, right, right.
So after that I came to Nairobi, Zetech JKUAT.
Yep. Yep. You're right.
I was pursuing mass communication.
Mass communication.
Yeah.
Kwa hivyo history ya comms imekuwa ni wewe. Media na yeye.
Mbwembwe, mimi ni wambwembwe tu full time.
Kabisa.
So a bit of acting here and there, a bit of church acting, a bit of hata small small acting, and then eventually nikajipata Churchill Show kitu kama 2015, and there was a breakthrough in 2017.
Right. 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 Right.
Yeah.
Right. Right. Na tutafika hapo jo, tutafika hapo. Hiyo nayo ni stage nyingine kubwa. Hiyo ni stage nyingine kubwa jo.
Hiyo ni hii ilikuwa tofauti.
Hiyo nayo.
Hiyo ilikuwa different.
But the journey there is something that we'll definitely have to cover because watu wengi bana, they may not know the story to that spot.
Hapo katikati. Yes.
Wanafikirianga uli show up tu kachapa yako ikakuwa saa.
Hapana, hapana.
Diana, let's come to you. I'm a Dau, aka Dau jo.
Yeah.
Yeah,
Gaudensia.
Gaudensia.
Ndaundensia.
Gau.
Inakuwa na shida, watu wanakuwa na shida ya matamshi.
Go, go. Inaleta kachida kidogo.
Hawajuangi. Wengine watasema nga, wengine ga, wengine nda, lakini ni gau, GAU.
Yeah, yeah. It's Gau.
Yeah, gau.
Very good.
Yeah.
Talk to us, Gau, man.
Yeah.
Yep.
So what do you want to know?
I want to just nataka tuende mali history yako ilianza.
Niko na mambo mengi sana.
Just introduce yourself from mali tulianzanga tu. Mali tulianzanga.
So mimi nimezaliwa Kirinyaga.
Kirinyaga County.
Kirinyaga County, but nimelelewa Embu na Kirinyaga.
Right. Right.
And then from Kirinyaga nimesomea shule inaitwa Kanjo Primary School.
Right.
Nikatoka Kanjo Primary School huko Njokeine.
Right.
Nikatoka hapo nikarudi nikaenda Gashadha Primary School.
Right.
Kutoka hapo ndio nikakuja kuingia high school 2012 huku Nairobi.
Right.
Ilobi.
Ukakuwa mtu wa Nairobi.
Ruai.
Yes.
Mahali kunaitwa Ruai.
Right.
Kule kwa sewage.
Kumbe wewe pia ni wa kukuja.
Mimi pia ni wa kukuja.
Na vile unajifanyanga kama mtu kwa Nairobi.
Ni Mungu Ni Mungu alinihurumia tu kidogo hivyo. Kiswahili, Kikuyu. Nikikuja baada Nairobi sikuwa nataka kusema jina baba. Mimi nasema mbamba. Ilikuwa inanisumbua. Nashangaa wasema kwa nini wanasema jina baba.
Mama yangu.
Baba, ilikuwa jina nasema mbamba. Ay, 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 inanisumbua. Nasema it was really hard for me.
Hilo imekusaidia kiasi.
Sana sana.
Yes.
Nikamaliza, nilikuwa nakaa na my uncles.
Right.
Nikamaliza nikaenda Kenya Institute of Professional Studies.
Right.
Nikaenda nikafanya supply chain management.
Right.
But nikiwa hapo, kutoka hapo nikasikia, nikaenda nikapata. Mimi nilikuwa msee wa CU kila mahali. Kila mahali mimi ni leader wa CU, leader wa CU kutoka nikiwa mdogo. And ever since I was young, nimejaza certificate hivi za kuimba kutoka nikiwa mdogo.
Yeah.
Sijui folk song, unajua folk song?
Folk.
Unajua? Hiyo time tukiwa Kirinyaga zilikuwa zinaitwa folk.
Right.
Sio ile kwa
Foko.
Ilikuwa zinaitwa foko.
mami ni tunathi folk song.
Yeah.
Bas, ndio hiyo.
Sasa hivyo.
Ndio hiyo.
So ilikuwa inaitwa folk song.
Right.
So kila high school pia mbwembwe kole pia ndio hiyo folk, hizo folk song. But sasa nikakuja nikapata job Tuskys supermarket, nikasikia we hii hapana, nasikia tu hapana. Mimi mwenyewe nilijifuta kazi hadi wale wangu yangu hawajaijua. Nilijifuta kazi nikasema he, hiyo kazi sitaki. Na nikwambia nimefutwa na nimefutwa. Kumbe kuna mtu mwingine alikuwa ananiita pale my dreams. Zilikuwa zinaniambia "Sss, gau, sss, shh, kuja."
Cup.
Kuja uteseke kwanza.
Nikitaka hivyo zinanivuta. Zinaniambia kuja tu kidogo, nikijaribu kukaa wananiambia "Sss, sss, you don't belong there.
Right.
Wacha kuhesabia watu pesa.
Right.
Kuja wachekeshe.
Kuja uhesabu zako.
Kuja hesabu zako, zinaniita hivyo. Ya, nikakumbuka nikienda Churchill show ya Utawala. Nikaendanga huko ndio it was my first time. Alafu from there sasa nikaanzia kuendanga auditions. We, nikapiga mguu. Nikapiga, nikapiga. The moment nimepatiwa show hivyo ya Naivasha, corona ikaingia.
Ah. Ai, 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 ai.
Umekumbuka?
Nimekumbuka.
The moment niliingisha tu kichwa hivi.
Kukafungana tu hivi.
Haukuwa peke yako, kulikuwa tu na wasee kadhaa wenye ndio sasa kilikuwa kinawafungukia hivi.
Ehe.
Hadi kina Kioko.
Ndio hiyo sasa.
Ndio ilikuwa walikuwa wanaanza sasa. And then
Corona ikakuja.
Kikafungana jo.
Corona nayo sio mama ya mtu.
it was the beginning of the end.
Corona wewe jo. What?
But now it was the beginning of my blessings pia.
Right.
Yeah.
Right. Right.
So ikikuja kukalia wasee ikiwa slap, kumbe na mimi ni inaniuma ikinifanyia hivyo. Tumekuwekea baraka.
Japo ndio ka breakthrough kalianza.
Ndio sasa hiyo breakthrough ilianzia hapo.
Hii corona. For you, corona was a breakthrough.
Yeah, by the corona was a breakthrough for me. Sana sana hata I felt wow, imeisha. Ati mume lift curfew. Why? But
Tungeendelea tu.
Hadi unaomba Mungu hakuna kaugonjwa kengine.
Tukakaa tumefungiwa.
COVID-20, COVID-20.
hakuna kama hata mkono, hata inaitwa mkono ama nini. Yeah, from there sasa hivyo.
But before we go there, man, I mean, so true story, when I read about you, because I read about you, nimekuwa nimepitia pitia hapa hivi and I'm like, very interesting things.
Umesema niko kwa Google.
Number one, you said you ulikuwa uligrow na uncle yako.
Niligrow na shosho yangu, shosho yangu akakufa, nikagrow na uncle yangu. Yeah.
And your parents?
My parents walipiga teke la buriani. Lilitangwa hivyo.
Mbona unanichekesha ni kifo?
Walipiga teke la buriani hapo inaitangwa je, my parents died, all of them.
Right. Right. And part of why I want to go to that story a bit is because sometimes we pity ourselves around a few things and we almost immobilize ourselves. And your background has had its own fair share of challenges.
True. True. Na siongee kizungu konko sana.
And kidogo tu ile kama kidogo.
Kidogo nanitoa nje. Kidogo tu.
Kidogo Kirinyaga mbamba.
Hiyo safari yako imekuwa na changamoto kiasi.
Yeah, very true.
And honestly, they were not light.
Sure.
And I want us to talk about that just a little. Because kuna wengine saa zingine zikitupiga hivi hivi hivi, you almost give up and you give yourself excuses as to why you can't succeed.
True.
Jo, oh, hujui mahali nilitoka, kulikuanga, sijui walikuwa. You also have a similar story. Man, pitia hapo tu kidogo. Usipitia tu hapo kidogo.
Well, naweza sema kuwa orphan iko na advantage yake kwa sababu Mungu anakushughulikia.
Hiyo inaitwa outlook, my friend. Inaitwa outlook. Outlook of life.
Ate wewe sasa wewe ni mtoto wa Mungu.
Kabisa.
Na watu wengi hawajuangi kukuwa orphan, ati wewe ni mtoto wa Mungu. But anyway,
Utafanya watu waue wazazi wao wewe.
tumeona kila mtu ameua.
Usijaribu.
Nilisikia Gau akisema.
Walifungia baraka.
Nataka kuwa mtoto wa Mungu hata mimi.
Mam Kate.
Right.
But what I will say is being an orphan iko na challenges zake sana na ili affect sana sana. But I didn't know that I'm a go-getter, and whatever helped me sana ni kukuwa Christian, ni kukuwa niko na background ya Christ. So sikuwa najua msee mwingine, hata kikiumana, even to date, kikiumana mimi najua Katoloni, this is the place that I'm supposed to go.
Hapo ndio unaendanga. Hapo
Ama Heaven's Gate, sasa kume upgrade ama Heaven's Gate. So hiyo challenge being the first born na mko na mtoto mwingine pia, alafu unajua
How old were you when you became orphaned?
class 2.
It was, I think ni 8 ama ni yeah, 8 7.
About 8 years of age. Na ulikuwa na younger siblings.
Na niko na but mmoja alikufanga, tukabaki na brother yangu. So tuko wawili and we were separated, me and my brother. My brother alienda kukaanga orphanage na mimi nikakuja Nairobi sasa kukaa na aunties wangu na uncles. But uncles wangu ananirushania. Nikienda kukaa kwa huyu Githurai ananirushia huyu. Nikienda kwa huyu, huyu tena ananirushia. Nikienda kwa huyu atapata mimba. Hata sijui mimba inapatangwa aje. Nilikuwa nimefika place hadi nikasema siwezi vaa dress. Juu bibi mtu akivaa dress anapatanga mimba. So all the time nilikuwa navaanga trouser.
Ndio uepuke mimba ya urathi.
Hadi swimo sikuwa naendanga, hadi siende swimo nitapata mimba. Cause hiyo jina mimba nilikuwa nimeisikia sana. Hadi nikafikiria inakuanga ugonjwa mbaya.
Right.
So hadi sasa ukiniuliza bado ninaogopa mimba.
Mpaka sasa hivi unaogopa mimba.
Hata nikikaa na Jesu bado nakanga niweka distance.
Amekataa nimshike mkono pale.
Unaweza leta hii shida bana.
Inaweza kuja na mimba.
Right.
Juu kuna siku nishaipandishwa gari na anti yangu. Juu tu mtu alisalimia, hai sasa. We, anti yangu alinipandisha gari. Mchukueni atapata mimba. Ai. So sikuwa naelewa history ya mimba. So ilikuwa na challenges sana, school fees pale, nakumbuka school fees ilikuwa nalipanga 2500, but yangu ilikuwa imeaccumulate ikafika 10,000. I didn't go form 1, iliingia after wasi wametoka midterm. Form 2 si kusoma, form 3 pia. Form 4 nikapatana na msee, mtoto wa mdosi, amesave pesa zake, pocket money. Bro, nikapatana na msee amesave pocket money akanilipia KCSE. Nikasema wa
Student kama wewe.
Student kama pocket money yake imekusota.
yule amesave. Huyu demu anaitwa Kate, alikuwa anasomea Chania Girls, lakini sasa sikujua God alimkuwa ametuma kwa life yangu. Pocket money yake ndio akanilipia. Nakumbuka ilikuwa 9000 sijui 126. Sijui kwa nini lazima wangeweka coins hapo juu. Akanilipia. So mimi ni kutoka hapo. Alafu mara ya kwanza nikasikia Mungu akiongea. Nikauliza Mungu sasa. Oh, sorry, acha nikurudishe nyuma kidogo. Huyu anko yangu nilikuwa tunakaa na yeye, bibi yake alikuwa ananitakanga. Alikuwa ananitesa, sometimes ananitoa kwa nyumba saa 6 usiku.
Ya usiku.
Nikisomea kwa room yake anakuja ananitoanisha kwa hiyo bedroom yake, na alikuwa anamekanga soko. So hiyo kazi ya soko venye alikuwa ya kukatakata sukuma nini hivyo. So kuna siku moja kiatu yangu ilirarukanga. Hizi viatu zilikuwa zinaitwa masanda, viatu za white. Bro, unakanyanga hivi mchanga kiatu inakuungua. Unasikia unaungua, ni kama
Juu
Una sweat ndani.
uko
nika plastic kama shika nini?
Ulikuwa sweat ndani na unatembea ikisema
Yeah.
ndio hiyo sasa inakaa ni kama unamirokiwa.
Ah!
So hiyo kiatu kuna siku ilirarukanga. Imagine kiatu ya plastic imeraruka na umeipeleka kwa fundi kapigwa uzi. Ai, shida jamii. Aki shida wewe, ndio nakuchukia.
What?
Sasa wewe nikikushika nitakuhug. Sasa venye nilikuwa niko hapo, nikatumwa, nikaambiwa enda ufungue soko. Kwenda kufungua soko nikapitia kwa anko yangu, nimuitishe 20 bob ya kwenda kulipia hii kiatu. Auntie yangu alipata tu nimechelewa kidogo kufungua soko, akanifukuza. Na mimi nikaenda kwa anko yangu. Huyo anko yangu mwingine anaitwa Patrick Shomba.
Right.
Patrick Shomba hana uwezo. Tunakaa single room na kuna wanaume watatu na bibi yake. Bibi yake naye kuingia huko naye akaanzia pia kunitesa. To cut the story short.
Oh no. Oh no.
Anko yangu alifunga virago yake. Nakumbuka alichukuanga karatasi ya green na mimi akaambiwa, akasema hakuna mtu atanitesea mtoto wa sister yangu. Tukaenda kuanzia life na yeye.
Mukatoka nyi wawili.
Tukatoka sisi wawili, mimi na anko yangu, na sijui tunaenda wapi.
Shomba.
Shomba.
Ule Uncle Shomba amesema mtesi huyu tena.
Ni anko Shomba. Akasema mtesi huyu tena, na akaacha familia yake, na akaacha bibi yake na watoto wake.
Twende Story yao ikaishia hapo.
Ikaishia na hadi wale wajai warudia.
As in ilikatika hiyo siku.
Alipata mwingine?
That was the end. Alioanga mwingine. After nimemaliza shule. After nimemaliza form 4 na nimeenda college na nimeanzia kujilipia school fees. So he's a dearest to me. Tukatoka hapo, ile nyumba tulienda kuanzia kukaa ni ya makunguni. Ai, bro.
Eish.
Sema kunguni kunikula. Sasa kunguni hapo, choo na yeye kule nje imejaa. Ukienda kuchenjia huko kwa choo imejaa. Si unajua venye choo zinakuwa zimejaa za ploti. Ukijaribu tu nguo ianguke hivyo. Ni either ukose kwenda shule ama hiyo nguo yenyewe utashinda ukinukisha. So life ikakuwa tu iko hard, iko hard, but alikuwa anakazananga. Nikaenda nikakuwa mbochi kidogo kwa baba pasta fulani alikuwa wa ACK, akaipanga na pesa zangu hakunilipa.
After umeshachapa wax.
After nimechapa wax,
Umesema mchungaji.
Hey, Murume bana sivyo?
mchungaji akachunga pesa.
Eh? Eh? Murume watu kama hao ndio tunafaa tutumie Wameru kwanza atandikwe tu moja akamate bana do yake
Mchungaji alichukua tithe.
Alijilipa.
alipi bana.
Alikuwa anaitwa Baba Dronkers.
Right.
Alijipea offering.
Akajilipa. Kutoka hapo nikasema mimi sitawahi olewa na pastor. Juu pia one thing kwake kuna watu wengi, kila time chai. Ende uwekelee chai chai na unapika na jiko, watu wako hapo, ukiosha hata mikono inakaa ni kama umevaa gloves. Mkono huku ni kama mzungu, huku kwingine na kama black. So nikasema hata pastor sitaki kumsikia karibu na maisha yangu. Afrika kwetu iko hapo.
Yaani hapo ndio ulifungia mapasta.
Ndio nikafungia story ya mapasta.
Bado wamefungiwa ama
Umesema mapasta.
Niliwafunga hadi saa hii.
mpaka sasa wamefungwa?
Mimi nataka tu mtu anajua Mungu. Anajua Mungu ile ukweli, lakini mtu wako God.
Huyo ndio unatafuta.
Mrefu.
Well, height tu za wazungu.
Ongea vibaya.
Unajua
Ai. Ongea vibaya nikuangushie kikofi.
height iko tu hapo karibu tu na.
Well, sitaki mzee na struggle. Sitaki nikae mzee ni kama mzinga na chesa. Sitaki hiyo. Sitaki nikae kama kwa exclamation.
And all this while your brother mnapatana?
Hatupatani bro yangu na yeye kumbe anateseka kule kwenye yako. Na hadi wa leo brother yangu hata tukiongea naye hajaniambia what really happened, but kulingana na fununu kidogo nilisikia. Kumbe pia na yeye alitokanga, akatoroka, alikujanga akicycle Nairobi na baiskeli. Stopover ya kwanza yake ilikuwa Mwea, ingine Makuyu, ingine Ruai. So venye tu nilimaliza form 4 hivyo, nikaingia shule. Na nikamaliza shule. Mungu akanipatia job ya Tuskys. Ndio na mimi nikajoin, mimi na brother yangu tukapatana.
Ukaenda kumtafuta?
Alikuja alikuwa amesavingi namba za unajua tukiwa ushago kuna ile namba ya nko mnajuanga mkiwa Nairobi.
Ama ulimpataje? Ule anko wa Nairobi ule.
Kuna ule anko wa Nairobi mnajuanga, hata wewe unajua kuna ule auntie yako wa Nairobi mnajuanga
Ule.
Ah, yeah.
Hiyo nao lazima.
07 na mnaimba 0721 68 35 nini nini, unaikuja unaicram yote. So kumbe pia hiyo kitu kufundisha watoto hiyo kitu ni ya maana sana juu brother yangu alijua na hiyo ndio alitumia. So akatumia akakuja Nairobi nikiwa kole, na yeye akaenda akakaanga kwa hiyo anko yangu, akaanzia kupitia mateso ule anko sawa mdosi, pia akaanzia kupitia shida zake.
Kwa mdosi.
Kwa huyo sasa ule mdosi. So by the time namaliza kole nikaingia Tuskys, na yeye akakuwa ndio anamaliza class 8. Juu alikuja akarudi nyuma tena. Alikuwa anafaa kuingia class 8, akarudi class 6. Kumbe Mungu alifanya arudi class 6, ndio by the time na amaliza class 8 tena niko nimepata do. Na hivyo ndivyo ilifanyika. So brother yangu kupatana na yeye pia life yake ikakuwa iko hard, anapitia vitu nyingi, ndio huyo ni mwanaume mkubwa na amerudisha 6 nyuma. Life ikakuwa iko hard pia. But nilikuwa nalipwa 13,000 Tuskys. Nikamanage nikaambia Mungu, one thing I promised myself, my brother will never go whatever I have gone through. Nilienda day school, hata uende. Mimi nilienda secondary, sijuangi high school inamaanisha nini. Mimi nilienda secondary school. Nikasema sasa mimi nilienda secondary, brother yangu ataenda high school. Na not only high school, district high school.
Kabisa. Lazima pande cheo.
Ama lazima apande cheo.
Kabisa jo.
Sikuwa navaa kiatu. School fees ilikuwa shida. Yeah, lazima sasa apate school fees fully, fully catered for.
Wow.
Yeah, sasa nikajitahidi, nikajitahidi. Sikuwa na school fees, nakumbuka hiyo time. Nakumbuka nikienda prayer center 7 days kufast.
Katoloni.
Katoloni. Nakumbuka nikitoka prayers, nikirudi home. Dem fulani alikuwa kwa China akanipigia simu akaniambia, nasikia God ananiuliza brother yako anaingia shule aje. Nikamwambia wow, it's an answered prayer. Akanitumia 40,000.
Sasa umetoka tu Katoloni.
Imagine na sikukaa.
Mlikuwa mnajuana naye?
Huyo dem yetu tulikuwa tunajuananga na yeye, basi sasa sikuwa najua ile ya acquaintance ile ya hai sasa hivyo sasa tu kwa get hiyo close sana. Ndio akanitumia 40,000. Brother yangu akaijoin form 1. Na nikaenda nika clear everything. Na nikatafuta gari, hata nika rent gari. Nikampeleka huko na Lamborghini ya Corolla.
Kibazu.
Toyota Corolla, unaiona ile KKBB.
Nakuona. What?
Nikampeleka na hiyo.
Yeah.
Na kijana akasoma. From there we didn't struggle with school fees. And we are doing good. It has not been easy, but we are still here.
You know, I'm sure your even mom must be proud of how you've taken care of your brother, man.
I think my grandmother, I didn't grow with my mama, so it doesn't hurt me that much.
Yeah.
So si kuget ku interact na yeye, even my dad. But now my grandmother, yeah, so I think she's the one who is mostly proud. Mamangu sijui ama ako proud juu pia. Ama alikaa na mimi sana sielewi. But by the way, honestly speaking, hiyo story ya kukosa wazazi hainihurtingi. Zamani ilikuwa inanihurt, but nowadays it don't. That's why you can even tunaweza kuwa tunajua kuna kina Jasper niwaambie unajua mimi ni orphan. Most of the time nashinda nimwambie unajua mimi ni orphan. So lakini Jasper ananiambia orphan inaishianga 15.
Jasper! Maze.
Hey, yeah.
I mean, that's a real story, man. I mean, your safari, it's a real story.
That's a story. I don't even know if you're looking for inspiration, what am I doing here?
Yeah, my friend, yako pia inakaa ndio.
What am I doing here?
But boss, hiyo combination italeta moja kali. But you can imagine, Jasper, watu wengi tunaweza pitia mavitu.
Yeah,
But the outlook and perspective you give it
Yes.
Yeah.
also does matter. Na umekam far, jo.
Ah, sana.
Umekam far.
Na naenda far.
Na ndio tunaanza.
Huyu ni gangster sana.
Na ndio tunaanza.
Ndio tunaanza.
Hawajaniona nikiwa nimeomoka.
Sai bro ako kole.
Sasa brother yangu ako kole anafanya mascom with a cleared school fees ya hii semester.
Hatuna balance.
Hatuna balance.
Hakuna school fees arrears.
Anasoma.
Right.
So mkiniangalia, hebu munisupport niendelee kupata school fees.
Huyo kijana asome.
Hiyo kijana asome.
Nambari iko.
Nambari ndio pale chini.
Aende karika masomo yake.
Karika.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Aweze kumaliza masomo aendelee.
Kabisa, kabisa, man.
Yeah.
Kabisa, man. No.
But I feel good to be a mother pia for my brother.
Lakini unambembelezanga sana. Baba.
Umekula?
Hizo umeleta kwa kamera, bro.
Baba.
So nimekuinvite kwa live.
Utaita mwanaume Mkirinyaga ametairi unamuita baba.
Itakuwaje hiyo?
Umesema ako na ndevu. Mwanaume ako na ndevu.
Jasper, man, nikuja kwako kidogo, man, your journey to this big stage.
Yes. Man. Wajua hata kuingia kwa usanii yenyewe, coming from where I come from, kutoka kule nimetoka.
Kutoka kule, man.
Kwetu si Meru ya kawaida.
Right.
Unajua naambianga watu kwetu ni Meru.
Yeah.
Kwetu si Meru, kwetu ni hii. Ukifika Meru sasa ndio safari inaanza.
Yeah. Already Meru ni mbaya.
Ndio tunaanza. Lami imewekwa juzi. Hiyo safari ilikuwa ndefu. Tulikuwa kuja na Land Rover.
Right.
Kwanza unavuka mto.
Yes.
Ukitaka Land Rover, kama unataka, kama hutaki kutembea kwanza, unavuka tu mto na ni river kubwa.
Yeah.
Hiyo ndio river kubwa Meru. Nakumbuka tukinyeshewa hapo kwa mto na mamangu, tunanyeshewa, mnajificha hivi na anatuficha. And then unapanda mlima unakutana sana na Land Rover imetoka huko chini. Imejaa. So unaangalia Land Rover unashangaa, si tutaweka wapi? Unaambiwa gari haijajaa mtu yangu. Ukiona space, unajua hii space mmeketi kumejaa, lakini hapa kuna space.
Nafasi. Yes. Wewe jifinyilie hapa.
Mamangu anaingia anakuama, mimi nachukua, nakumbuka nikichukuliwa hivi, nikaingishwa hivi, hivi kama mbao. Aki nilienda hadi Meru Town hivyo. Na hiyo Land Rover ilianguka. Inaenda, inaenda, inaenda.
Are you serious?
Ile safari ilikuwa ndefu. Inaenda inafika mahali inageuka inaangalia huku. Hiyo time nakumbuka ilifanya hivi ikainua miguu kabisa ikaanguka. So hiyo ni mbali.
Wow.
Ni huko ndani.
Oh.
Ndio Meru.
Ukifika Meru hapo ndio unaanza safari.
Hapo ndio unaanza safari ya kwenda kwetu. Kuna wakati nilikuwa na exaggerate nasema unaendanga kwanza na gari, unafika mahali, unabebwa na pikipiki, unafika mahali sasa kuna punda. Sasa alafu sasa kuna mahali unavukishwa mto kama kwa mgongo ya mtu. Alafu unafika mahali barabara inaisha sasa mnapitia kwa shamba ya mzee. Hiyo ni ukweli.
Unajibeba.
Kwa hivyo bado kama hujabebwa na punda safari haijaisha bado.
Haijaisha.
Ukimaliza gari unachukua Hey boss.
Ni huko ndani. And then you know my family, my grandfather was a farmer. Alikuwa mkulima wale wabaya.
Right.
So yeye alimanage kusomesha watoto wake kakaa wote.
Kabisa.
Vijana.
Vijana wote, hata watoi, hata wasichana.
Hata wasichana. Oh.
Aliwasomesha. Kwanza especially the guy, the vijana walisoma wote wakamaliza. So hiyo familia hakukuwa na mchezo ati na masomo ati unajaribu nini? Hey, wewe usome mpaka. And then here comes this boy.
Jasper.
Unataka kufanya comedy.
Kuchekesha.
You know the best thing that happened in my life is that they never fought it.
Kuchekesha watu. Right. Right.
You know, mi nilifanya tu nikaanza kuingia, nikaingia, nikaenda na nikienda. Yes, kulikuwa na shida kwa sababu sikumaliza university. Nilibakisha units kama mbili. But hawakukataa nifanye comedy. Sasa hiyo safari ya comedy sasa ndio ilikuwa ngumu kwa sababu for me it was do or die. And there was always encouragement from way back, kutoka primary, kutoka high school. High school wase walikuwa wananiambia enda ufanye comedy. Juu mimi nilikuwa
Juu walikuwa wameanza kuona hii talanta hata high school.
for me I think ilikuja as coping mechanism because hiyo background yangu haikuwa na mchezo.
Right.
My uncles, my father, no one laughs. They don't laugh much. They don't laugh.
Comedy came as a coping mechanism.
It was a coping mechanism because hakuna mtu ako na mchezo kwa life yako. The people, mambo ni serious.
Mambo ni serious.
Naenda kwa uncle yangu wewe mwingine kusoma huko ni viboko zinatembea. Viboko, viboko hivi.
Unalimwa viboko.
Mimi nimetandikwa bwana.
Kwa nini?
Kukanyagwa. Mimi mpaka saa hii sipendi violence.
Kwa nini?
Nilikuwa mischievous. See, you get, as a comedian.
Right.
So viboko zilikuwa zinatembea sana. So I realized kuna hii kitu niko nayo yenye nikiintroduce tension ina ease.
Boma watu wanaanza kuchekesana kidogo.
Chances are now people won't get beaten in the
Yeah. Right. Viboko inawekwa kando kidogo.
So ilikuwa inaniwakia nikaanza. So that was the beginning of my comedic timing.
Right.
Una get?
Right.
And then sasa kutoka hapo hivyo high school, nikaanza kurealize wasee ni kama wanaipenda. Hii ni kama ni kitu.
Yeah.
And then kulikuwa na hizo vitu kama vitimbi nini nini. And then Churchill Show started in around 2008, 2009.
Right.
Tukaanza kuona Eric Omondi.
Right.
By the time we were finishing in 2009, wasee hata walikuwa wananiandikia, we enda Churchill.
They were already seeing it in you.
Walikuwa wanaiona. Kwa sababu sasa mimi hiyo ili become maisha yangu sasa. Mimi I could never be serious mpaka saa hii.
Ngumu huwa serious.
Mimi ni ngumu sana because I find it so boring to be serious.
Right.
In the world.
Right.
Let's deal with the serious matter quick.
Yes.
Tumalizane nayo, turudi kwa comedy.
Tuende kwa more lively interesting.
Turudi.
So for you, life is one big comedy.
It's one big laugh. Unaniget? Hakuna vile tutaishi aje.
Maisha haiwezi kuwa hivyo. Kwa sababu there is no way you're coming out of this life alive.
Haiwezi kuwa serious namna hii bana. Yes. Yes.
Life lazima kifo ipatane na wewe mahali.
Barabara ni ile ile tu.
So while we are here, tuishe, tuishe.
Tujienjoy. Tuenjoy.
So I became a fan of comedy.
Kabisa. Right.
Kwanza nika watch comedy mingi sana tangu nikiingia kole.
Yep.
Nilikuwa na watch macomedy tu, macomedy za wasee, na watch hizo local. Hiyo wakati kulikuwa na kina Eric,
Kina Eric Omondi.
kina Chipukizi, kina Sleepy, kina Wago, Churchill.
Right. Right. Right.
And then sasa when I started, internet ikaanza kuingia sasa internet, nikaanza kuona kina Eddie Murphy.
Right.
Hiyo time hata sikuwa naelewa kizungu. Unajua ile kizungu ya black people wanashikanisha. No, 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 no.
Inapita tu.
Kuna boy alikuwa ananionyesha hizo vitu nashangaa wanasema nini hawa. Ai, na mbona watu wanacheka hivyo?
Yeah.
Kwani wanasikia chenye anasema? Nimekuja kurealize siku hizi nawasikia vizuri sana.
Masikio imeanza kuisikia vizuri.
Nairobi imekuwa ikinipanguza kaumeru pole pole.
Wax ilitoka. Wax ilitoka ya Umeru.
Pole pole tu. It's a matter of time.
Inakaa inaingia. Right, right, right.
Yeah, it's a matter of time. So hizo comedy za majuu pia zikanisaidia sana. So after a lot of watching ndio finally niliget ka confidence ka kuenda kujaribu Churchill Show.
Right.
So around 2015 mimi ndiye huyo sasa nikamanage kujua siku ni gani. Kama venye sasa wewe ulikuwa unaingia hizo siku. Kumbe nitakaa miaka 2.
So maze umechili kitu ya Churchill Joe.
Kumbe nitaende hiyo safari. Unajuanga ile wait ya Mungu. Una waiting mpaka unaanza kuzeeka ukiwait. Uchunge sana.
Mpaka unaanza kushuku maze hii kitu aliniambia iko ama
Umesema perseverance.
Kwani si Mungu aliniambia lazima nitafanya comedy kwa maisha yangu.
haiko.
Na nilifanya mpaka all the way.
Na hata wase shule washakwambia unafanya hii kitu.
Mimi nilikuwa convinced hii ndio safari yangu.
Jua ndio safari yako.
So everything that I was doing was just kukua hapo nikingojea.
Yes.
Na nilikuwa mimi haki ya nani? Mimi ningesikia kuna auditions, nilikuwa nafika hapo wa kwanza.
Uko hapo. But let me ask you, Murume man.
I know
Unajua, I think Chacha alikuwa anafanya sijui ni Tuesday ama ni Thursday hizo auditions.
Tuesdays.
Sasa ilikuwa ina change change, saa ingine unapata after like 6 months imekuwa Sunday, after like other months inakuwa Tuesday. So saa ingine unauliza msanii anakudanganya.
Anakupanganisha.
Anakuambia kuja Sunday, unakuja Sunday,
Ndio aende perform.
Juu anajua wewe unaleta compare.
unakuja Sunday. Anajua kwa sababu maybe mmepatana mahali na ameona vile unapiga show.
Anaona huyu tukimwachilia atapita nayo.
Huyu sasa kuna kuanga na watu wako na yako karoho.
Kale karo karo.
Tunasemanga akaambia yangu ni kabaya lakini ni karoho fulani ambako akawezi kukupeleka habari.
Ni karoho tu kako.
But I'm just curious. Every week unaona kwa TV Churchill Show inaenda live on a
Unaiona sasa
I know.
weekly basis.
hiyo uchungu, kuna hiyo
Na umeenda ma auditions. Hautoboi, unashindwa ni aje. How do you deal with that thing bana?
Unafikanga mahali sasa kwa sababu ya hiyo kuenda huko many times ushajuana na kila mtu. So kila mtu mwenye unaona unamjua. Na wewe maybe hata ulipewa chance ukapiga show lakini
Haikukuwa yeye. Ama ni mlima.
sasa
Kwa hivyo
Inaitangwa mlima.
that is the most difficult time kwa
haikutokelezea. Right.
And painful.
sababu sasa painful sana. Sasa
Jua umechapa show ukijua niko sawa.
alafu wakati unachapa katikati ndio una realize hii ni motivational speech, hii sio comedy.
Wewe mwenyewe unaogopa kujiona.
Ile kuna kuanga na hiyo time
Unaogopa kujiona za switch.
unaogopa kujiona kwa sababu sasa kuna ile time ya kujijua na kuna ile time ya wasee kukujua. Especially pale Carnival unajua kulikuwa na consistent audience. Kuna time, kuna venye mlikuwa mnapelekana pole pole mnaenda mkijuana. Hiyo kitu ilikuwa ya muhimu sana for maybe a new artist. So hizo siku za kwanza unapiga show yako, alafu sasa saa 6 ya usiku unatembea ukipitwa na mafans. Ama Prado wanakupita wanasema, ule ni ule msee alikuwa anachekesha.
Shokali.
Umewachekesha
Yeah.
Oh my God.
alafu unachapa kaguki
Sasa hiyo ni wakati mambo imeanza kukua mzuri kidogo.
Yeah.
Bado ni mbaya sana.
Na sasa hiyo has any of them been aired so far?
Wow.
Ama as of that time bado haijakam?
Hiyo sasa ni hata siwezi elewa, ni katika hizo harakati.
Hapo hapo tu mahali hapo hivyo.
Hapo hapo somewhere kuna wakati unapiga show unaambiwa hiyo ni kali, so uko show inakuja na ikuji, haitakuja.
Unaona hiyo imeenda.
So unajua ukishapiga show you're not an employee of the company.
Right.
Sasa unaachia watu wanaenda wanaketi wanaona hii iko sawa, hii iko sawa.
Wanaangalia.
Kwa hizo decisions hauko hapo.
Bado unasikia kuna corruption.
So unaweza kuwa unadhani inakuja, wewe unaona ni kali, lakini wao wanaona wewe unahitaji time. That is the hardest part of the journey.
Haujaiva bado. So what keeps you going? Mazi, umechujwa mara kadhaa.
Passion.
Ni passion, kwa sababu sasa katika hiyo harakati yote bado uko na vitu fani za kusema.
Na unaenda pia na ile msemo ya maji ukiyavulia lazima
Lazima uyaoge.
Lazima uyaoge. Alafu sasa unajua that's all you know.
Unaona?
Yeah.
That is all you know. The people that are your friends are comedians. Unaona?
Juu umehang out nao sana.
Mmehang out. Hiyo ndio life yenu. Hata mkipigiana simu ni kuchekeshana na kuambiana tumepatana wapi na kuambiana tunajenga lini mistari. So hiyo ndio life yako. Ni kitu ambayo ni kama kukuwa mwanajeshi. Once a mwanajeshi, always a mwanajeshi. It's a lifestyle for me.
Wow.
Au comedians unaonanga wa Churchill Show. Hata tuko na groups, tunajuana na tunaelewananga kama comedians. Unaona? So yani it's all I knew.
Bro, acha nikupatie kiti juu. Hii story inaanza kuwa heavy sasa jo.
Juu hiyo story pia wewe mwenyewe inakuchokesha.
Naona inaanza kuwa heavy, my friend.
Umerealize ni kisafari fulani kienye kinahitaji Yesu sana.
Yeah. Yesu.
Kinahitaji Mungu sana. Na vile nimekutana na yeye recently ndio nikajiuliza alikuwa wapi.
Na nakushikilia through the entire period kabisa.
Hiyo time yote sijai lack. Hiyo time yote sijai lack. Kumbe katika hiyo waiting bado nitafanya photography, nifanye video productions. I'm a very fast video editor. I'm not good with graphics, but mi hujua kukata haraka.
True. True. And very creative. Umesahau kuambia hiyo.
Kumbe hizi vitu zote zilikuwa zinani prepare of what I could become after all this. Kwa sababu sasa hizo vitu zote nimefuse. Sasa nimefuse hizo skills zangu za kudirect, kucreate, kuedit. So mimi siwezi kubali kuupload kitu yenye naona ni substandard.
Zote ziko ndani. Ukipewa hiyo hera utatandika haraka. Lazima uichezee kwanza.
Lazima niangalie tu nione kama iko sawa nirudishe tena kajikoni kidogo. Hao ndio wanapigana na mimi saa hiyo, wananiambia mimi ni perfectionist.
Umeleta siri za kampuni hapa nje. Umeleta siri za kampuni hapo nje.
Mbona
Ati wewe ni perfectionist. But between kwenda audition ya kwanza and when you eventually saw yourself, how long did that take?
Between
Ile audition ya kwanza ulienda ya Churchill na kujiona television
wacha tuseme 2 years, 2.5 years.
for 2.5 years.
Kwa sababu hapo katikati kulikuwa na kuquit, napotea hata 6 months. Nasema hii kitu kwani ni lazima ikue hii. Unaenda unajifundisha another craft. Alafu siku moja tu unaona hiyo show tena inakuwasha.
Inakuita tu.
Najua venye naitanga
Bado
Inakwambia
mtu.
inakwambia.
wewe hiyo kitu umeona si unaweza fanya hivyo, au unaweza fanya hata fiti zaidi. Si mbona hujiamini? And then kuna time uncle yangu mwenyewe aliniambia wewe ni mfani. Juu I think alikuwa ameniona there is a time I aired on Churchill Row.
Right.
Kwa sababu kulikuwa na show.
EMC Jesse.
Kulikuwa na show Meru. And nakumbuka gari ya Churchill Show ilipita iki announce kutakuwa na show Thika. Nilikuwa nauza huko Thika hizo vitu shop to shop.
Sales.
Sales. Tukapitia hapo na hiyo gari.
Unauza show sasa.
Sasa wanauza show na mimi nauza Pampers. Wakapita hapo hivyo.
Hadi umeuza mpaka Pampers, bro.
Na wewe sio mzazi.
Nimeuza Pampers, nimeuza Always. Mimi nilikuwa najua size za Pampers zote. Size sijui what what, nimeuza Always hizo zote. Vitu za PMG, PMG.
Umeziuza.
Naona show tent kubwa iko hapo Churchill Show ya Churchill Show Thika. Najiambia yani mimi siwezi tu ingia hapa nifanyie hii kitu.
Inakuita tu.
Inaniita. Nikajiambia na mimi ile siku kutakuwa na show ya Meru. Kwa sababu najua hiki kikundi chote hakuna mtu anaweza chekesha wa Meru kuniliko.
Yeah. Utakuwa home ground.
That's where I come from.
Yes, uko home ground.
I have very funny Meru jokes.
Ukamulia ndio hii.
Nikasema ile siku, imagine show next ilikuwa inaenda Meru.
After Thika.
Ai, mimi nakumbuka niliambia employer wangu, wacha niende hivi, nitakupigia simu. Nataka niachilie kazi yako kidogo.
Na kama
Nitakupigia simu kama narudi. Hawa sio walinipata Meru. Nikiwangojea.
umwangoja huko.
Director nakumbuka karibu nimfutishe we. Hajai sahau. Alikuwa ameniambia wewe nitakusikiza jioni. Akapotea. Nikaketi hapo hivyo kwa gate ya hoteli. Niliketi hapo na mngoja.
Unamgoja.
So producer anakuja ananipata hapo ananiambia unakaa familia. Una performing huko kanivo? Unakujanga. What are you doing here? Naambia director aliniambia atanifanyia auditions na simuoni. Na sasa masaa ni nini? Ai, akatafuta sijui kama alipigwa kamsomo lakini ni kama alijam.
Aka
Akaniambia wewe shida yako ni kesho kama upige show.
Story kaiko ndio hivyo.
Nikashangaa hivyo tu. Kesho nikaingia.
Kesho ndio huyo. Ukang'ara nayo mbaya.
Nikagaragaza vibaya sana. Wameru walicheka sana. And then now because I knew Nairobi is my weakness.
Right.
Hata sikubother kurudi. Nilianza kutafuta tu kazi twingine za kufanya. Until now later on, like two years later now, 2017, hiyo ndio time nilirudi sasa. Nikaingia, nikaenda auditions. I think kuna time sasa pia nilikaa kaa Meru town kidogo. It's a very social place unlike my village. I got inspired again to represent these people. Because sasa Wameru ni wafani bana. Hawa watu ni wafani sana. Nikakuja tena sasa nikiwa na character ya Meru.
Wow.
Hapo sasa walinichukua na audition yao. Nilikuja kama leo, wakaniambia enda ukuje next week. Next week nikapewa show.
Na ukaenda kama umeenda nayo.
Na nikaenda nikienda.
Na ukawakilisha. Na ukaendelea kuwakilisha.
Saa zingine kumbe ni ati mtu akuangi amejipata. Auja.
Lakini hiyo process inakusaidia pia kujipata.
Hiyo process.
It's an important part of the process.
Hiyo process ni muhimu sana.
Kabisa.
Ni muhimu sana especially for a comedian. We kuwa kwa ground. Nilinotice shida yangu ni ati sikuwa kwa ground enough. Because hiyo time nilispend Meru Town ndio ilinijenga sana. Comedian lazima akuwe kwa ground and understand community.
Venye vitu zinaendelea kwa community.
Vile vitu zinaendelea na vile watu wanaongea.
Juu ndio wasee waweze kurelate na hizo jokes.
Exactly.
Kabisa jo.
So I had the jokes but I didn't know how to present them.
Right.
Yes.
Gao, you said COVID period was one of your best periods. You even wondered why COVID had to end.
Yeah, but everything happens with a reason, sure.
Right.
Yeah.
Tell us about it, but why did COVID become your best period?